Huyo Owish hataenda mbali.
Ni kweli.
Maybe huyu mwenye ameua Wamuluya ndio wa mwisho, hataua mwingine tena. Amehangaisha ya kutosha. Na hao huyo Owish mwenye amemuua akaniambia, endeni Sewage mchukue mzigo yenu, nimewacha Sewage. Na kweli nilienda nikapata mzigo yangu iko Sewage, imedungadungwa visu huku yenye hakuna kuhesabu. Amemwagiliwa pombe kila pahali kwa mwili. Kwa majina naitwa Sara Owendi, naishi Ronda, stage Kalewa, karibu Mazembe. Mimi ndio Mama Rogers Marucha ambaye alidungadungwa visu na akauawa. Na wakati nilipokuwa kwa nyumba, Rogers alitoka asubuhi. Huwa anaishi Kisii na huwa anakuja tu kutembea, lakini makao yake ni Kisii. Na kwenda kwake Kisii, alienda Kisii kwa sababu ya sini ya hao vijana. Walikuwa marafiki, lakini wakati sasa aliona ajikaisha afanye kazi yake, wakamgeuka. Na si ati ni vijana wenye sijui, ni vijana ambao wamezaliwa na hao pamoja na wamelelewa na hao pamoja Ronda. Wakati mtoto alikuwa kwa nyumba usiku yake, alipiga simu video call kama amelala. Alikuwa anawaambia, ni nini mnaniuliza? Mimi ni mtoto mdogo na ni kijana wa Ronda na tumezaliwa na ninyi. Kuna kitu nimewakosea? Simuache tutengeneze amani. Lakini sasa wakati alitoka asubuhi, akitoka hakuniambia anaenda wapi. Lakini aliniambia simu yangu imepotea mam, uende unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu ilikuwa imepotea, alikuwa amenyang'anywa na hao vijana. Na sio vijana wengine, ni Owish, sijui anaitwa nani Owish, jina yake ya pili sijui ni nani, lakini anaitangwa Owish. Na ni anajulikana Ronda mzima, si atajulikani. Na sio sini ya kwanza kufanya, na sio mtoto mwenye hanijui, na sio mara ya kwanza. Ashawahi shikisha hata pikipiki yangu. Mama yake alikuwa rafiki wangu wa karibu, tulikuwa tunashirikiana, tunaenda naye mpaka kanisa, hata wazazi wake wananijua. Lakini yeye ndiye alichukua mtoto wangu, wenye walimuona sikukua. Akamdanganya, akamwambia kuja uchukue simu yako. Nasikia walimweka kwa gari ya white, ya grey, number plate. Kuna wenye wanajua number plate ilikuwa. Kuna vijana wanajua hiyo number plate. Unless wapigie waniambie, nataka niseme mpaka number plate ya hiyo gari. Vijana wakajaribu kufuata hiyo gari, akaenda. Kwa hiyo gari baadaye nimesikia kulikuwa na vijana 7. Wengine wanatoka Ronda. Sijui nikitaja kwa majina nitakuja kuuawa usiku.
Hawezi uliwa madha.
Lakini wengine wanatoka Ronda. Nilisikia jina kama Jack. Nimesikia Owish ambaye ni master. Kuna babu mwenye askari wanajua na walishuti mkono, ambaye mzazi wake ako Pondamali na ako na kisiagi sahii anasiaga na anasikia vizuri sana.
Mm. Mm.
Na wakati nilienda kwenye mtoto alikuwa ameuawa na akatupwa, walifanya video call tukiwa na maaskari. Hawakuogopa, tukiwa pale tujabeba mwili. Walikuwa wanajionyesha kabisa, wananionyesha, wanasema wanaua na bado wanaendelea kuua.
Mm.
Wanakuja hivi na machupa, wanasherehekea na visu, wakijionyesha, wako kuogopa hata wakati tulikuwa kwa scene. Kwa hivyo Owish, ninasema Owish, wakati Rogers alishikwa mara ya kwanza wakidanganya yeye ndio mkubwa wa magenge, na Owish ndiye alikuwa amemnyang'anya pesa. Wakafanya propaganda na maaskari wakashika mtoto wangu, akamweka kwa kesi. Nilienda nikaambia maaskari wakuja wanipe security juu alikuja kwa nyumba yangu na vijana 15, hakuna kitu ilifanyika. Nilipewa tu OP peke yake. Nikaendelea kuishi. Wakati ya matanga ya mzee wangu alikuja na gari Probox kama imejaa vijana, anakuja kufamia aone kama kijana wangu wako. Kijana hakukuwa, alikuwa Kisii. Hii ni Kenya gani tunaishi? Yenye hatuna haki na hatuna kusaidika. Unauawa, hujakosea mtu, unauawa kwa sababu ya kutafuta kwako. Bidii yako inafanya unauawa. Hauna ukoo na mtu, ni Mjaluo, ni Mkisii, lakini anakuua. Anataka aonekane yeye ni shujaa. Si bibi mnanyang'anyana. Wamenikata mguu, sina mtoto mwingine. Huyo ndiye alikuwa tegemeo langu, nilikuwa naongea na yeye. Owish ndiye ameua Rogers, na si ati wako na Kurui. Na kuna kijana Msudanese pia, sijui anaitwa nani jina. Huyu Msudanese anaitwa nani?
Naitwa Govana.
Govana.
Mm.
Kuna kijana Msudanese anaitwa Govana. Si ni watu hawajulikani.
Hata kuna kijana anaitwa Sami, watu wanajua kwa ground na watu wako huko wanatembea. Wako huko wanatembea na watawekwa huko juu, utasikia wametolewa. Wanashikwa wanatolewa na watu wenye tunajua. Wakishikwa leo wanatolewa. Juzi kulikuwa na sini pale Grogon, walidunga mbaba sahii ako kwa mchanga, na walidunga mchana watu wote wakiona, wakatolewa. Wakitoka kuua kijana wangu hapo Mazembe, walipasua watu vichwa na machupa, walionekana. Kwa hivyo hakuna vile tunasaidika jamani. Sio watu wamekimbia, wako hata wazazi wako, hata wenye hao wenye unasikia wengine wakikuu, unasikia huko wameweka mamiti ya marungu, watu wanangoja wakienda kupigwa. Sisi hatuna haki, hatuna mtu wa kutupigania, hatuendi vita tena, au wapigane tu, Mungu atawalipa. Kijana wangu alimaliza miaka 25 tarehe 24 hii mwezi. Na Kisii alikuwa anauza, ako na wine na spirit Kisii yenye alikuwa anauza, na tulikuwa bado tunakuwa tunashughulika na kazi ya kuuza mandizi. Ananiletea nikiuza, anaenda kwa mashamba ananiletea ndizi na viazi tamu, natuma pesa ya analeta nakuja. Wakati alienda Kisii ni wakati walikuwa wamekorofishana na hao vijana, wakati walikuwanga wamemshika wakisema yeye ndio mkubwa wao. Alijitoa kwa group. Ukishaingia kwa groups, unajua, nikisema groups unajua, ukijitoa kwa ile group hawatakuacha na hawatakange kukuona. Nilikuwa saa 5 usiku, msichana wangu alikuja, nikasikia akigonga kwa mlango, mam, ati Roger ameuawa. Juu unajua hana nyumba, analala kwangu. Nikamwambia ati, nikaruka kwa nyumba kuangalia, akaniambia Roger ameuawa, ako Sewage. Nikamuuliza ulijua aje? Akaniambia nimepigiwa simu na hao huyo Owish mwenye amemuua, akaniambia endeni Sewage mchukue mzigo yenu, nimewacha Sewage. Na kweli nilienda nikapata mzigo yangu iko Sewage, imedungadungwa visu huku ni yenye hakuna kuhesabu. Amemwagiliwa pombe kila pahali kwa mwili. Mimi niko na watoto watano, mwenye amekufa ndio mkubwa kwa hao watano. Watoto watano, mwenye amekufa ndio mkubwa. Lakini mimi naomba tu justice itendeke. Juu huyu kijana pengine kuna pahali ameshikilia ama kuna mtu anaona. Huwezi ua mtu uchukue simu zake bado unazitumia kupiga na kuthreaten watu. Na unatembea tu. Ingelikuwa justice iko, hizo simu ziwezi turakiwa zipate huyo mtu. Mimi naomba justice itendeke. Na hata kama justice itatendeka, Mungu halali. Hata yeye, hata Wish, hata huyo Wish, tuliona wengi wenye walikuwa ronda wakitisha watu, walikuwa naua, walikuwa wanafanya nini, lakini hawako sahi. Huyo Wish hataenda mbali. Maybe huyu mwenye ameua Wamuluya ndio wa mwisho, hataua mwingine tena. Amehangaisha ya kutosha. Polisi ni itusaidie isitusaidie, huyo mwenye ameua ndio wa mwisho, hataua mwingine. Na aende afanye kazi ya mikono yake, awache kutegemea mwenye amefanya kazi yake ndiye anaenda kunyang'anya na kutumia watoto wa wengine kwenda kuua watu.